Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema katika ujumbe wake kwamba ni vyema kukuza sauti za walionusurika na kuunga mkono juhudi zao za kurejesha maisha kwa kuzingatia uhuru wao wa kimwili. Ingawa ukeketaji umejikita zaidi katika nchi 30 barani Africa na Mashariki ya Kati, hili ni swala la ulimwengu wote na pia linafanyika katika baadhi ya nchi za Asia na Amerika Kusini, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Ukeketaji unaendelea miongoni mwa wahamiaji wanaoishi Ulaya ya Magharibi, Amerika Kaskazini, Australia na New Zealand. Wasichana wanaokeketwa wanapata maumivu makali, mshituko, kutokwa na damu nyingi, maambukizi, ugumu wa kutoa mkojo na madhara ya muda mrefu kwa afya yao ya ngono na uzazi na afya ya akili. Nchini Tanzania, mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa kadhaa inayodumisha utamaduni wa ukeketaji licha ya kupigwa marufuku na serikali. Happiness William, binti aliyekeketwa kutoka Mara, anaeleza madhara yaliyomkuta.
Ni wakati wa kujifungua. Wakati wa kujifungua njia ilikuwa ndogo, kwa sababu kielimu tunafundishwa kwamba unapokuwa na kile kiungo ambacho Mungu alikuwekea kinakupa sapota ya kupanua mwili wako unapokuwa unataka kujifungua, lakini sasa kile kiungo hakipo, ilinibidi nilichanika. Nilichanika sehemu kubwa ambayo ilinipelekea kabisa nikachanika na nikashona. Kwa hiyo kila ninapojifungua lazima tena ile sehemu ichanike irudi upya. Halafu kingine pia wakati wa mkojo, ninapokuwa nimebanwa mkojo, yani usipowahi, unapokuwa umehisi sasa umebanwa ule mkojo, usipowahi haraka kujisaidia unaweza ule mkojo ukapita kwa uharaka, kwa sababu sasa kile kizuizi pengine hakipo.
Wanaharakati wanasema kwamba takwimu za ukeketwaji kwa upande wa Tanzania kwa sasa bado haziko sawa, kwa sababu utamaduni huu umeingia hadi kwa watoto wachanga. Hata hivyo, wanaharakati wanasema haina faida yoyote, badala yake ni maumivu na mateso ya kiafya. Jovis Njunwa ni mwanaharakati wa kupinga ukeketaji na ukatili wa kijinsia, anaeleza zaidi.
Tumekutana na changamoto za kisera kwamba sheria hamna katika nchi yetu ya Tanzania, hamna sheria ambayo inazungumza moja kwa moja kuhusiana na kuend au kuacha kabisa swala la ukeketaji. Tumekuwa tu tukitumia sheria ambazo ni supporting, ni sheria nyingine, lakini hamna sheria ambayo inasemea ukeketaji moja kwa moja. Lakini pia kwenye jamii yetu au jamii hii ya Kikurya tumekutana na vitu tofauti tofauti. Tumekuja kuona kwamba tumekuwa serikali ikitumia nguvu labda polisi kustop au kuzuia masuala ya ukeketaji, lakini jamii imekuwa ikija na mifumo tofauti tofauti ya kufanya swala hili la ukeketaji. Kwa hiyo imekuja mfano sasa hivi wanakuambia wanachanja tu hawakati, wanakuambia mara wanapaka unga, lakini katika ndani ya hivyo vitendo ukeketaji unafanyika.
Wanaharakati wamekuwa mstari wa mbele katika kupinga hili, lakini wanatoa wito kwa jumuiya husika kushirikisha wanaume kila harakati za kupinga zoezi hili. Hata hivyo, madaktari wanasema madhara yatokanayo na ukeketaji yanaweza kudumu kwa muda mrefu zaidi kwa waathiriwa. Daktari John Chacha ameshauri sheria kali zichukuliwe kwa wanaofanya vitendo hivi na ametoa wito kwa jamii pia kuachana na tamaduni za mfumo dume. Miongoni mwa mambo mengine, anaeleza kuhusu changamoto wanazokabiliana nazo kuhusu swala la ukeketaji.
Jamii inawaamini sana wazee wa mila, na asilimia kubwa ya jamii wanaamini kwamba hakuna njia mbadala itakayoonyesha kwamba binti huyu wa kike amevuka kutoka utotoni kwenda katika umri wa ujana kama hajapitia katika kitendo cha ukeketaji. Matokeo yake sasa ni nini? Hii inapelekea tupate ndoa za utotoni ambazo zinapelekea watoto kuzaa wakiwa bado wadogo, viungo vyao vya uzazi vikiwa bado havijakomaa.
Wakati mwaka huu kauli mbiu ni sauti yake, maendeleo yake ya baadaye, UN inasema kuna zaidi ya wasichana na wanawake milioni 200 manusura wa FGM. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.